Napenda kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Pia nami niko mzima katika Kristo, na ni baraka kubwa kwamba yeye ameweza kutupatia nafasi Jumapili ya pili ya mwezi huu wa saba ili tuweze kujumuika katika neno lake na tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, twasema asante kwa kutubariki na Jumapili ya leo. Asante kwa kutupa nafasi ya kusikia neno lako na kuomba ewe Mwenyezi Mungu ili uweze kutufundisha yaliyo mema kutuhusu na zaidi kila mmoja wetu aweze kupata kubarikiwa. Unitumie sawasawa na mapenzi yako, maana twauliza hayo pamoja na shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye mwalimu wetu. Amina. Mpendwa, ningependa tuweze kufungua katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi 11. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi 11. Nitaenda kusoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Na Bwana halibariki neno lake. Mpendwa mtazamaji, Mwokozi wetu Yesu Kristo aliweza kupata nafasi ya kufundisha wanafunzi wake na watu wengi ambao waliweza kukusanyika wakati ule ili waweze kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Na Yesu alipoendelea kufundisha, kuna mimi ndimi saba ambayo yeye mwenyewe aliweza kutaja akijieleza. Na hayo ni yafuatayo. Yesu alipokuwa akifundisha akasema, mimi ndimi mkate wa uzima, na yeyote atakayekula ile mkate hatakufa milele. Akaja na kusema, mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna njia ingine tufikapo kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye pia akafundisha akasema, mimi ndimi mlango, mlango huu wa kuingia ili uweze kwenda katika nyumbani mwa Baba. Yeye pia akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, kumaanisha kwamba ulimwengu ulijawa na giza, giza totoro, kwa sababu ya matendo ya mwovu shetani kwa maisha ya wanadamu. Na Yesu akaja na kusema yeye ndiye nuru. Yeye pia akafundisha na akasema, mimi ndimi mchungaji mwema, akijifananisha na mchungaji ambaye sio mwema, mchungaji ambaye ni mwivi, huja ili kuharibu na kuua na kuangamiza.
Lakini Yesu Kristo akasema yeye ni mchungaji mwema na atatupa maisha yaliyo tele. Yeye pia akafundisha na kusema mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunapomwamini yeye, hakika japo tutalala, tutaishi tena, kwa sababu Mwokozi wetu Yesu Kristo ndiye ufufuo na uzima. Na hapa akaja na kufundisha pia na akasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Na siku ya leo ningependa tuweze kumwona huyu Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ni mzabibu wa kweli, jinsi ambavyo tumesoma katika Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na tutaweza kuona mada ambayo nimesema Yesu mzabibu wa kweli. Yesu mzabibu wa kweli. Na katika mstari wa kwanza hadi wa tatu tutaona huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Mstari wa pili hadi mstari wa 8 tutaona kazi ya huyu Yesu ni gani? Kazi ya huyu Yesu ni gani? Na katika mstari wa 7 hadi 11 tutaona ahadi za huyu Yesu wa watakatifu. Ahadi wa huyu Yesu wa watakatifu. Ukipenda kwa Kiingereza, Jesus the true vine. Jesus the true vine is the topic. And then I'm going to discuss the following points. Number one, the personality of the true vine. The personality of the true vine from verses 1 to verse 3. Number two, the purpose of the true vine. The purpose of the true vine, verses 2 up to verses 8. And then number 3, the promise of the true vine. The promise of the true vine, verses 7 to verses 11. Katika mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, kifungu hiki cha 15 vile tumesoma, Yesu mwenyewe anajieleza huyu Yesu ni Yesu wa aina gani? Ni Yesu wa namna gani? Yeye anaposema mimi ndimi, swali ni kwamba huyu ni nani anayeongea? Basi jibu lake ni kwamba ni Yesu. Anaposema yeye ni mzabibu wa kweli, hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba Yesu mwenyewe na Yesu peke yake ndiye aliye na uzima, na uzima huo ni uzima wa milele, na yeye anampa uzima watu wote ambao wanamwamini yeye. Katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Uzima huu unapatikana kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu anasema ya kwamba uzima unapatikana kwake, uzima wa milele kwa wanadamu wote ambao wanamkimbilia na kumkiri yeye kama Mwokozi katika maisha yao, wanapata ule uzima. Na anafafanua zaidi na kusema Baba yake ndiye mkulima anayestawisha na kung'arisha ule mti wa zabibu ni Mungu Baba. Na Mungu Baba ako na kazi kubwa ya kuona ya kwamba ule mzabibu unakaa kwa njia inayomtukuza yeye, kwa njia inayokuwa na manufaa kwa wanadamu wote. Na zaidi katika kazi hii ambaye Mungu anafanya, inaonyesha ya kwamba, inaonekana ya kwamba Yesu uulinda, Yesu uutakasa, Yesu uustawisha ule mzabibu. Na tunapoona hapa Yesu Kristo anapokuja na kusema mimi ndimi mzabibu wa kweli, inatupa mawazo ya kujiuliza na kusema kumbe waweza kuwa na mizabibu mengine yasiyo ya kweli. Na Yesu anaposema yeye peke yake ndiye anayeweza kuokoa ulimwengu na kuleta maisha kwa wanadamu, inamaanisha ya kwamba kuna wengine ambao wanajitokeza na kuonekana ya kwamba ni kama wanaleta msaada kwa wanadamu, na hiyo sio kweli. Katika dunia tunayoishi kuna dini nyingi za uongo, kuna dini mbalimbali ambazo hazileti uzima huu tele kwa wanadamu, na Ni vyema tuweze kufahamu kwamba sisi tunayemkubali Yesu Kristo tuko na baraka kubwa, kwa sababu yeye ni mzabibu wa kweli. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye ni mkulima, kazi yake ni kuona ya kwamba anaondoa yale matawi ambayo hayaleti baraka katika ule mti wa mzabibu. Na sisi wengi ni wakulima na tunafahamu unapopanda mimea pale shambani, wakati mwingine kuna mimea mengine ambayo yanachipuka ambayo hukupanda hayastahili, na wewe kama mkulima lazima uweze kuyaondoa ili mti wako ama mmea wako uweze kunawiri vilivyo kwa njia ulio mzuri. Sasa Yesu Kristo anasema ya kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi. Matawi haya ni nani? Matawi haya ni Wakristo, mimi pamoja nawe ambao tumempokea huyu Mwokozi wetu Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Na katika safari ile ya Kikristo, yeye anapenda kuona ya kwamba kila mmoja wetu anakuwa na uhusiano pamoja na Yesu Kristo, uhusiano ulio wa manufaa sana. Na hiyo inawezekana kama kila wakati tutaweza kuona neno la Mwenyezi Mungu, kutafakari jinsi maisha yetu yalivyo, na tuone sasa uhusiano wetu pamoja naye. Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli, naye ni yule ambaye analeta uzima peke yake. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo ni vyema tuweze kufahamu sisi kama Wakristo. Kazi ya huyu mzabibu wa kweli ni nini? Na hilo linatupa nafasi ya kuangalia neno la pili, the purpose of the true vine. Huyu Yesu kazi yake ni kufanya nini basi akiwa ni mzabibu wa kweli? Yeye huleta uzima kwa matawi, na matawi ni sisi ambao tumemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, na ili nasi kama matawi tuweze kuzaa matunda. Na ili tuweze kuzaa matunda, yafuatayo lazima yafanyike katika maisha ya Mkristo kwa Yesu. Ya kwanza, lazima tushikane na Kristo. We must be attached to the vine. Sisi kama Wakristo lazima tuwe na uhusiano wa kipekee pamoja na huyu Yesu Kristo. Hiyo inamaanisha huwezi kujumuishwa katika maisha ya Kikristo kama hujamkiri Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako, nawe unatembea kwa njia inayostahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama Mkristo lazima ushike katika mtu ule kama tawi. Lazima wewe uwe na uhusiano pamoja na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na hiyo haitoshi tu, ni lazima kila wakati uwe na ushirika pamoja na Yesu. Na waweza kuuliza, ninawezaje kuwa na ushirika pamoja na huyu Yesu? Waweza kuwa na ushirika pamoja na huyu Mwokozi wetu Yesu Kristo kupitia maombi, kupitia uchambuzi wa neno la Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe kama Mkristo kujikataa na kujikana na anasa za ulimwengu huu na kusema Yesu peke yake wewe watosha, nawe uwe karibu sana na Mungu wako kila wakati. Na Yesu Kristo pia anasema ni lazima wewe uwe available to the vine. Kila wakati uko na ule uhusiano na ushirika pamoja na Yesu Kristo, nawe sasa waweza kuzaa matunda. Na Yesu Kristo anasema ili wewe mwenyewe uweze kuzaa matunda, kuna mambo anafanya. Jambo la kwanza, yeye hulisafisha. Yeye anatusafisha kama Wakristo. Kwa nini? Ili tuwe kama yeye. Ili tuwe kama yeye. Unaposoma katika Warumi 6 mstari wa 22, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuweze kufanana na Yesu Kristo. Pia Wafilipi 1 mstari wa 11, Wakolosai 1 mstari wa 10, tunaona ya kwamba kuna mwito mkubwa kwa kila Mkristo aweze kuwa Kama Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ya pili, yeye anataka sisi kama Wakristo tuweze kuachana na dhambi, tuachane na matendo ya giza ambayo yanaletwa na mwovu Shetani. Katika Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 hadi 23 yanaorodhesha mambo mengi yasiyostahili mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni mwito wa kila Mkristo aweze kuachana nayo. Na zaidi tuwe na ule uzito wa kutaka kuona ya kwamba mioyo mengine yanakuja kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo our Lord Jesus Christ has a ministry of sanctification to the lives of Christians who are attached to him, the branches. So he wants to sanctify us to become like him. He wants us to have a spirituality that we behave like him, and he wants us to bring about souls, have the burden for other souls who are not in Christ. Na sisi kama Wakristo, kama hatutakuwa na ushirika pamoja na huyu Yesu Kristo, na tuweze kujiingiza katika mambo ya giza ya huyu mwovu Shetani, basi Yesu anasema huyo hatazaa na atakatwa, yakusanywe, yatupwe motoni, yakateketea. Na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye unajiita Mkristo lazima uone ya kwamba una uhusiano na ushirika wa kipekee na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili usijiingize katika anasa za kidunia, upoteze ushirika pamoja na Yesu Kristo na hata taji hapa baadaye. Kwa hivyo jambo la pili ni kwamba Yesu yuko tayari kuona ya kwamba anaturekebisha katika njia, kuona ya kwamba anatusafisha katika hii njia, kuona ya kwamba tunanawiri na tunakuwa kama yeye. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5:13 mpaka 16 tunaambiwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi. Ni lazima tuweze kuonyesha tabia ya uungu kwa watu wale wengine, ili waweze kutuona na hatimaye wamtukuze Baba wetu ambaye aliweza kutuokoa. Jambo la tatu ni kwamba kuna ahadi ambazo Yesu Kristo anatoa kwa wale ambao watakuwa na ushirika pamoja naye, those who abide in this true vine. Kuna ahadi ambazo ameweza kutoa kutoka mstari wa 7 hadi mstari wa 11. The third point, the promise of the true vine. Jambo la kwanza anasema maombi yenu yatajibiwa. Tunaposhikamana pamoja na huyu Yesu Kristo, baraka ambayo tunapata na ahadi ambayo tumeweza kupewa ni kwamba maombi yetu yataweza kujibiwa. Mara kwa mara tunaitwa tuweze kuwa na ushirika wa maombi wa Mungu Baba, tuweze kumuomba, tuweze kupeana hoja zetu mbele yake, shukrani zetu mbele yake, na kama tutaweza kuwa na ushirika wa kipekee na muhimu pamoja na huyu Yesu Kristo, maombi yetu yatajibiwa. Biblia imesema namna hiyo. Jambo la pili katika mstari wa 9 ni kwamba tutaweza kusherekea upendo usioisha ya Mwenyezi Mungu kwetu. Na Yesu Kristo mwenyewe anasema, jinsi ambavyo Baba alivyonipenda mimi, mimi nimewapenda pia. Furahini katika upendo huo ambao nimeweza kuwapenda. Na hakika unapo tafakari jinsi ambavyo Mungu alikupenda, mtazamaji, hakika hatukustahili upendo huo, lakini ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu yaliyo kuu sana, yasiyo hataeleweka na kufafanuliwa na wanadamu, ndiposa tutaweza kuwa na nafasi ya kuwa na ushirika pamoja na huyu Mwenyezi Mungu. Maombi yetu yatajibiwa tukiendelea kushikamana na Kristo. Mstari wa 7, mstari wa 9, upendo huu wa ajabu ambao Mungu alipenda mwanao na akatupenda pia sisi, tutaweza kusherekea na kuendelea na huo upendo. Na la tatu ni furaha isiyo na kifani, mstari wa 11.
An uncommon and ending joy. Kuna furaha kubwa ambayo tunapata kwa sababu sisi ni matawi ambao tumeshikamana pamoja na Yesu Kristo ambaye yeye ni mzabibu. Kwa hivyo furaha hii ni ahadi ambayo tumepewa sisi kama Wakristo. Kwa hivyo changamoto tulio nayo siku ya leo, na ni vyema tuweze kujiuliza, Yesu amesema yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi na Mungu Baba ni mkulima. Wewe ni tawi la aina gani? Sababu mzabibu hazai, ni tawi linazaa na linazaa matunda. Na Mungu amesema tawi lolote lisilozaa nitaliondoa. Swali ni je, wewe ni tawi la aina gani? Tawi la namna gani katika uhusiano wako pamoja na Mwokozi Yesu Kristo? Ni ombi langu kwamba sisi tutaweza kujikaza, tutaweza kujitazama na kuona ya kwamba tumeshika kabisa neno la Mwenyezi Mungu kwa ukweli na roho, na tuweze kumtukuza, tuweze kumfurahisha katika maneno, matendo na mawazo yetu kila siku tunapoendelea na kumwabudu. Kwa hivyo siku ya leo tumeweza kuona neno hili la kusema Yesu mzabibu wa kweli. Huyu Yesu ni nani? Na tumefafanua kwamba yeye ndio source of abundant life, source of eternal life. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa Baba bila kumpitia huyu Yesu Kristo. Na tukaona ya kwamba ako na kazi kubwa ya kuona ya kwamba anastawisha matawi liweze kuzaa matunda. Na jukumu langu pamoja nawe ni kuona ya kwamba tunabaki katika lile mzabibu, huyu Yesu Kristo, tuwe na ushirika wa maana, ushirika wa kipekee, ili tuweze kuzaa matunda. Matunda yale ni maisha yaliyo mema, maisha ya kumtukuza, maisha ya kuvuta watu wengine waweze kuja kwa Yesu Kristo kwa sababu ya ushuhuda ambao tumepata kutoka kwake. Na tutakapofanya yale, kuna ahadi ambazo tumeweza kupewa kwamba yeye Mwenyezi Mungu atajibu maombi yetu, ataweza kutufisha upendo wa ajabu, na tutaweza kuwa na furaha isiyo na kifani tunapoendelea na kumwabudu. Hebu Mungu na akubariki siku ya leo, azidi kukutana na mahitaji yako, azidi kukuhuisha na kukushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Mpaka hapo Bwana atubariki sana. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, twasema asante kwa kutupa nafasi ya kusikia neno lako siku ya leo. Ni neno ambalo linatupa changamoto kama Wakristo tuweze, ewe Baba, kushika neno lako kwa kweli, kumtambua Kristo katika maisha yetu na kumpendeza na kupaki katika mzabibu huu wa kweli. Bwana, ninaombea mtazamaji popote alipo ili uweze kumbariki. Endelea kuhuisha nafsi yake ya kiroho na kumtendea yaliyo mema na makuu katika maisha yake kila wakati. Bwana, tuwasema asante kwa kila jambo, maana wewe ni Mungu wetu. Utubariki sote na utuwezeshe, maana tuwauliza hayo pamoja na shukrani katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Asante.